Halftime mechi ya Chelsea na vijana wa timu ya Real Betis. Amini usiamini, Real Betis bao 1, Chelsea yai kubwa la kienyeji. Mchezaji Abde Ezzalzouli ndiye amepiga bao hilo kipindi hiki cha kwanza. Kwa namna fulani mimi nikiangalia Chelsea first half, by the way, hawatengenezi nafasi number one. Chelsea pale mbele wako Ubutu Jackson, Iron Sigit wanafanya uwanjani. Sijui kwa nini kocha ameamua kumwanzisha mchezaji Malo Gusto because yeye ni mtu ako defensively, yani kijana ambaye akili yake ni kudefend sana kuliko kuattack Malo Gusto. I don't know why. Alafu pia nikitazama Badiashile, mbona sijui kwa nini Levi Colwill hakuanza, I don't know, but hii game itakuwa ngumu sana kwa Chelsea, sikudanganye mtu, itakuwa ngumu sana. Najua ni finali na tayari umefungwa na timu ya Real Betis bao 1-0. Angalia venye Real Betis wamejipanga pale kwenye defense, very very disciplined, wako discipline mbaya sana, wako discipline mbaya sana wale vijana, sio rahisi wa concede bao. Angalia XG, expected goals, Real Betis iko juu zaidi kuliko ya vijana wa timu ya Chelsea. Hii mechi watu wangu wa Chelsea tulikuwa tunasema mtashinda, lakini itakuwa ngumu. Lazima mfanye extra, wachezaji wafanye extra ili Chelsea kuweza kushinda hii mechi. Sio rahisi hata kidogo.